Sema mimi. Hawi tu rais wa nchi, lakini hawi mhashamu askofu, hawi padri, hawi shehe mkuu, ila anakuwa ni chifu mkuu. Ukiacha yeye ni amiri jeshi mkuu. Sema amina. Sasa historia ile ya uchifu imeendelea mpaka leo. Achana na marais wote waliopita. Nataka nikukumbushe tukio la juzi. Rais wetu Mama Samia alipoenda Mwanza, hamjajua, hamkuona kwamba alitawazwa kuwa chifu mkuu, akavalishwa na ngozi ya chui, akakalishwa na kwenye kiti cha uchifu na ibada ikafanyika. Lakini kwenye kuapa ili awe kiongozi mzuri, wanashika Biblia kwa kutudanganya, wanashika msahafu na Korani kwa kutudanganya. Hivyo kanisa, kama tusipotambua, Biblia inasema Mungu alipoongea na Ibrahimu, alipomwonyesha nchi, akasema nchi hii kuanzia hapa mpaka kule kule mwisho, mpaka kule kule mwisho, mpaka kule kule mwisho, itakuwa ni nchi yako wewe na watoto wako, ni urithi wako. Lakini sikia nikwambie, urithi wetu umekuwa mali ya wageni na makafiri, ndio wanaochimba dhahabu kwenye nchi hii, wanabeba wanaondoka navyo. Wakorea wako Tanzania, Wachina wako Tanzania, makaburu wako Tanzania. Nchi sikia, kama kanisa halitasimama kumlilia Bwana, tutaendelea kuwa watumwa. Amka kanisa la Bwana, tumwite Bwana, tumwambie Tanzania sio nchi ya wageni, ni nchi ya Watanzania. Unanielewa? Sema amina. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kuna mtu ananielewa? Nataka wewe unayeniangalia sasa uniambie katika jina la Bwana, haya ndio maisha ambayo Bwana alitukusudia tuishi. Hii ndio taifa ambalo Mungu alitupa. Mungu alitupa fedha na dhahabu, akasema ni mali yangu, lakini dhahabu hazichimbwi na wenye mali, zinachimbwa na wageni. Nimekuja kwa Kiswahili kizuri ili nikusanue kwamba pasipo Bwana tutaendelea kuwa watumwa wa wazungu. Tunachimba dhahabu, tunakadiriwa mshahara, lakini mali zote zinaondoka, zinaenda nchi ya Tanzania. Nimesimama kwa jina la Bwana kwamba safari hii, wakati anakuja mtawala wa nchi mwezi wa 10, hatutataka mtawala wa nchi aliyetoa rushwa ya baskeli, aliyetoa rushwa ya kanda mbili, aliyetoa rushwa ya vitenge, aliyetoa rushwa ya matishati, aliyemwaga damu za watu kwa waganga wa kienyeji ili atawale. Tunataka toke kwa Bwana. Wacha wazunguke, watoe sadaka zao, watoe rushwa. Wataniambia hizo ni zawadi tu. Zawadi ya baskeli, zawadi ya baskeli na vitenge ndio zawadi. Na kwa nini hizo zawadi zije mwezi wa 9, zije mwezi wa 7, zije mwezi wa 8, wakati tunaenda kumchagua kiongozi? Wakati serikali yetu inasema rushwa ni adui wa haki.
Amen.
Rushwa ni adui wa haki. Na hiyo ni